Karibu Arusha. Huu ni mwonekano wa nyakati za usiku palipojengwa makao makuu ya Posta Afrika mkoani Arusha. Na hii pia ni wakati wa mchana. Jengo hili lipo eneo la Phillips mkoani Arusha, ambapo limefanya jiji la Arusha kuwa na mwonekano wa kitofauti. Urefu wake ni ghorofa 18, ambapo ni jengo lililojengwa mahususi kwa ajili ya makao makuu ya shirika la Posta Afrika PAP, lakini pia litafanya shughuli nyingine mbalimbali. Mwishoni mwa Agasti 2023, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataraji kulifungua rasmi jengo hili ambalo linaeleza kuwa hadi kukamilika kwake litagharimu bilioni 55.
Jina langu naitwa Hannington Kagiraki, ni mhandisi mshauri katika medani za civil and structural. Na katika mradi huu mimi ni clerk of works. Clerk of works ni neno lililoletwa kutoka kutolewa kutoka kwa Uingereza kule, lakini ni msimamizi mkuu kwa niaba ya mwenye jengo, client. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi kama msimamizi mkuu kwa upande wa PAPU na TCRA, nikiwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba shughuli zote za usanifu, shughuli zote za ujenzi, shughuli zote za utekelezaji wa kimkataba na shughuli zote za kusimamia ubora na viwango vinakwenda sawa sawa. Kazi ya Clerk of Work ni kutengeneza muhimili unaojitegemea kuangalia watendaji wa kazi wa kila siku, kwa maana ya kwamba mradi una architects, mradi una engineers, mradi una quantity surveyor, mradi una service engineers, lakini kama mhandisi mshauri mimi ninasimama peke yangu kuhakikisha kwamba hivyo vitu vyote vinakwenda vizuri na ninaripoti na kushauri kwa timu hizo timu zote, lakini hata kwa client. Hili jengo lina square mita 22,840 built up area, ni sawa karibu na eka 5 kasoro kidogo, eka 5 na point. Limefikia hatua nzuri ya ukamilishwaji. Lifti zote tayari zimefungwa, ziko tayari na zinatumika, escalators zinatumika, dump waiter lift zinafanya kazi, umeme kama mnavyoona unawaka, generator zimefungwa, kila kitu kinafanya kazi. Air condition kama mnavyoona zimefungwa na zinafanya kazi. Maji kama mnavyoona, vyoo vina flash na shughuli zote za service zimekamilika. Vilivyobaki ni vitu vidogo vidogo vya kuweka sawa, lakini tunategemea kati ya siku mbili tatu zinazokuja watakabidhi rasmi hizo services, watamkabidhi main contractor jengo abaki mwenyewe ili aweze kurekebisha hapa na pale ambako hao watu wamefanya kazi, ili na yeye aweze kulikabidhi jengo kwa client muda sio mrefu katikati ya wiki ijayo. Hili jengo linategemewa kufunguliwa rasmi mwezi wa 8, kuelekea mwishoni mwa mwezi wa 8 ndio utakuwa ni ufunguzi rasmi wa hili jengo. Jengo kwa sasa, kwa jengo letu lina mpaka floor ya 18 kuna mita 72. Kwa hiyo tukiongeza na kile kichungi cha machine rooms chenye mita 4, kwa hiyo tunaweza kwenda kwenye mita 70, mita 70 na 72, 4, 76. Lakini pia kuna logo ya PAP ambayo ina mita 9. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo mita 76 ukijumlisha 6 ukijumlisha 9 unakuwa umekuja kwenye 73, kwenye 83 hivi. Kwa hiyo overall height ya jengo kutoka kwenye ground floor ni mita 83. Gharama yake litakapokuwa limekamilika kabisa litakuwa limegharimu bilioni 55 VAT inclusive. Kwa ufupi ni kwamba hili jengo ni la tofauti kama linavyoonekana. Lina tofauti kwa maana ya finishing za nje, lakini pia hata partition za ndani. Partition za ndani unaona mainly ni glass, ni kioo. Partition nyingi za majengo mengine ni kuta au kuta kavu tunaita dry partition. Lakini sisi kwenye main lobby na mahali pengine tumetumia glass, tumetumia kioo. Lakini pia muonekano wa nje, formation za curtain wall. Curtain wall nyingi zimesimama, lakini za kwetu ziko kwenye diamond shape. Ni squares ambazo ziko tilted. Lakini mbele na uniqueness pia nyingine ni kwamba ukiangalia jengo kutokea mbele, kutoka Sekei unaliangalia, na mtu akisimama uwanja wa Gymkhana analiangalia, na mtu akasimama Philips analiangalia, na mtu akisimama Mount Meru analiangalia. Kila mmoja ataona picha yake tofauti, tofauti na majengo mengine ambayo ukiangalia mbele unajua nyuma kunafananaje, na ukiangalia kushoto unajua kulia panafananaje. Hili jengo ni tofauti. Kule jengo lina ghorofa 18. Ghorofa 18 na gharama yake ni karibu bilioni 59. Bilioni 59.
Na nani atalizindua labda kwa mtu ambaye?
Tunategemea Mheshimiwa Rais atalizindua jengo hili mwishoni mwa kuelekea mwezi wa 8. Watu wanasema kinachoonekana kuwa kizuri ni kizuri. Hakuna mtu aliyepiga kupita kupiga kampeni kwamba hili jengo ni zuri au vipi, lakini watu wameliona na wamelipokea, na sisi tunajisikia faraja kwamba limepokelewa katika mji huu kwa furaha.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.